Tunamwangazia huyu Waziri Amina Mohamed Balozi, tutamkumbuka enzi zake akiwa waziri. Kuna hili jambo amelifanya, operesheni ya jenga viwanja jenga michezo, na sasa ni zamu ya Kisumu. Kule Kisumu, uzinduzi ule wa ujenzi wa uga wa Kisumu ambao utaitwa rasmi Jomo Kenyatta, uga wa Jomo Kenyatta umeanzishwa rasmi hii leo na viongozi tofauti wa Wizara ya Michezo pamoja na gavana wa kaunti ile ya Kisumu. Uga ule utagharimu shilingi milioni 350 katika ukarabati wake na ujenzi wake katika awamu ya kwanza, na shughuli zile zimeanza. Utakuwa unatumika kwa mchezo wa kandanda pamoja na riadha hata za kimataifa. Tusikilize viongozi kutoka kule wakitoa kauli zao kuhusiana na uga ule wa Jomo Kenyatta.
Ikiwa tunajenga stadium hapa na pale, lakini tuweka moja hapa Kisumu na jina ya stadium itakuwa Jomo Kenyatta International Stadium in memory of our founding father.
It was a seed that was planted in Nairobi, and I'm happy that the seed now is growing. We are nurturing it and it is developing, and it will become a fully blown plant whose fruits are going to be enjoyed by all of us, our children, and the years to come. We want to celebrate. We want by the end of 6 months, we are coming to commission a complete, fully fledged stadium.
Katika ligi kuu ya soka nchini